Halloween. Neno la Kiingereza Hallow ni neno la kale linalomaanisha mtakatifu. Leo tutaangazia tukio kubwa la kusisimua ambalo lilijulikana kama Halloween. Leo nimeandalia stori hii ya Halloween na kusoma kwako na mimi African Voice.
Halloween Festival, Day 3.
Halloween, neno la Kiingereza Hallow ni neno la kale linalomaanisha mtakatifu. Siku ya watakatifu wote ni sikukuu ya kuwakumbuka watakatifu waliokufa ama kutangulia mbele za haki. Katika Kiingereza, mkesha wa sikukuu ya watakatifu wote uliitwa All Hallow Even, baadaye ulifupishwa kuwa Halloween. Ukweli kuhusu Halloween. Je, Halloween au mkesha wa sikukuu ya watakatifu wote husherehekewa unakoishi? Nchini Marekani na Canada, Halloween ni maarufu sana na husherehekewa Oktoba 31 kila mwaka. Hata hivyo, desturi kama zile zinazofanywa wakati wa Halloween zimeenea katika sehemu nyingine nyingi ulimwenguni pote. Katika sehemu fulani kuna sikukuu ambazo ingawa zimepewa majina tofauti, zina kusudi lile lile kama la Halloween: kuwasiliana na viumbe wa roho, iwe ni kupitia roho za wafu, wachawi na hata ibilisi na malaika wake waovu. Ona sanduku sikukuu zinazofanana na Halloween ulimwenguni pote. Huenda wewe binafsi usiamini kwamba kuna viumbe wa roho wenye nguvu zisizo za kawaida. Huenda ukawa na maoni ya kwamba kushiriki katika sherehe ya Halloween na sherehe nyingine zinazofanana ni njia ya kujifurahisha tu na kuwafundisha watoto wako kuwa bunifu. Hata hivyo, watu wengi wanaona sikukuu hizo kuwa zenye madhara kwa sababu zinafundisha kitabu cha Encyclopedia of America kinasema Halloween inahusisha hasa kuwasiliana na viumbe wa roho ambao wengi wao hutisha ama kuogopesha. Zina asili ya kipagani na kuhusisha sana kuabudu mababu waliokufa. Hata leo watu ulimwenguni pote hutumia siku hizo kuwasiliana na roho zinazosemekana kuwa za wafu. Ingawa Halloween huonywa kuwa ni siku ya Wamarekani kila mwaka, idadi ya watu wanaoisherehekea katika nchi mbalimbali inazidi kuongezeka. Hata hivyo, watu wengi ambao wameanza kuisherehekea hivi karibuni hawajui kwamba ishara, mapambo na desturi za Halloween ambazo nyingi zinahusishwa na viumbe wa roho wenye nguvu zisizo za kawaida na uchawi zilizotoka kwa wapagani. Maelfu ya wafuasi wa dini ya kiuchawi itwayo Wiccan ambao hufuata desturi za Waselti wa kale bado huitwa Halloween kwa jina lake la kale, yani Samhain. Nao husema kwamba huo ndio usiku mtakatifu zaidi katika mwaka. Limkunuku mtu anayedai kuwa mchawi. Gazeti la USA Today lilisema hivi: Wakristo hawatambui kwamba wanasherehekea sikukuu yetu pamoja nasi, tunafurahia jambo hilo. Sikukuu kama vile Halloween zinapingana na mafundisho ya Biblia. Biblia inaonya hivi: pasiwe mtu yeyote miongoni mwenu apigae ramli, wala mwaguzi, wala mpiga bao, wala mchawi, wala mlozi, wala mwenye kutaka kauli kwamba mizimu na pepo au kutoka kwa wafu.
Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia Habari Njema. Ona pia Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31, Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Kwa sababu ya mambo yaliyozungumziwa katika makala hii, ni jambo la hekima kujua chanzo kisichofaa cha Halloween na sikukuu nyingine zinazofanana na hiyo. Kujua mambo kwa undani kutakusaidia kujiunga na wengine wengi ambao hawasherekei sikukuu hizo. Sikukuu hizo zinazofanana na Halloween ulimwenguni pote. Kwa ujumla, Halloween huonywa kuwa sikukuu ya Wamarekani, lakini sasa sikukuu hiyo inapendwa sana katika sehemu nyingi ulimwenguni. Isitoshe, kuna sikukuu nyingine zinazofanana na Halloween katika maana ya kwamba zinasherehekea kuwapo kwa viumbe wa roho na utendaji wao. Zifuatazo ni baadhi ya sikukuu maarufu zinazofanana na Halloween ambazo zinapatikana ulimwenguni pote. Sikukuu ya kwanza inaitwa Amerika Kaskazini, siku ya wafu. Lakini pia Afrika, dansi ya Egungun aliyevalia kinyago. Ulaya, siku ya wafu na sherehe nyingine tofauti tofauti za Halloween. Asia ama Asia, sherehe ya Boni. Historia ya Halloween. Karne ya 5 Waselti wanaadhimisha sherehe ya Samhain mwisho mwa Oktoba, mwezi ambao waliamini kwamba mizuka na roho waovu walizurura duniani kuliko wakati mwingine wowote. Mnamo karne ya kwanza Waroma wanashindana na Waselti na wanaanza kufuata desturi za Samhain zinazohusiana na roho waovu. Karne ya 7 inasemekana kwamba Papa Boniface wa 4 anaanzisha sherehe ya kila mwaka ya siku ya watakatifu wote ili kuwakumbuka waafia imani. Karne ya 11, Novemba 2 inawekwa kuwa ni siku ya wafu, yani siku ya kuwakumbuka wafu. Lakini pia karne ya 18, jina la sikukuu hiyo Halloween, usiku mtakatifu, linaanza kuonekana katika machapisho. Karne ya 19, maelfu ya watu wa Ireland wanaohamia Marekani wanakuja na desturi zao za Halloween, na baada ya muda desturi hizo zinachanganywa na zile za wahamiaji wengine kutoka Uingereza, Ujerumani, Afrika na sehemu nyingine za ulimwenguni. Karne ya 20 inakuwa sikukuu maarufu kokote nchini Marekani. Karne ya 21, Halloween inakuwa biashara kubwa inayowaletea wafanyabiashara mabilioni ya pesa ulimwenguni pote. Naamini kwamba utakuwa umeweza kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na hili tamasha ama tukio kubwa ambalo linaonekana ni kama tukio la kuweza kuwakumbuka wale wote ambao waliweza kutangulia mbele za haki ama waliofariki ama waliokufa, na hivyo uonekane kama tukio ambalo ni la kipekee katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ambazo tamasha hili limekuwa likionekana kama ni tamasha la kishetani ama pia ni tamasha ambalo watu hawapaswi kuweza kulifahamu kwa undani zaidi. Tamasha hilo ambalo linaitwa Halloween, lakini pia linaonekana ni kama tamasha ambalo linapingana na mafundisho ya Biblia. Biblia inaonya pasiwe na mtu yoyote miongoni mwenu apigae ramli, wala mwaguzi, wala mpiga bao, wala mchawi, wala mlozi, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu. Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia Habari Njema, ona pia Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31, lakini pia Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Kwa sababu ya mambo yaliyozungumza katika makala hii, ni jambo la hekima kujua chanzo kisichofaa cha Halloween na sikukuu nyingine zinazofanana na Halloween. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako na mimi African Voice, ama ungependa kuniita wakili wa burudani wa mahakama ya burudani hapa Tanzania. Niseme asante kwa wewe ambaye ulitega masikio yako yote mawili ya kushoto na kulia kuweza kunisikiliza Mimi mwanzo hadi mwisho mpaka hapa nafikia tamati katika hii simulizi ambayo iliandaliwa na kusomwa kwako na mimi African Voice. Niseme asante na tukutane wakati mwingine kama huu hapa. Bye bye.